Wana uwezo wa kubadilika kutokana na mazingira au na mtu ambaye alikuwa naye. Anaweza akajiweka real kwa bwana, mimi nipo hivi na hivi na hivi, unaweza twende, lakini au kama uwezi na uwezo wa kuvumilia. Mwingine unaweza twende, uwezi kaa pembeni. Nadhani nimekwenda mbali zaidi, lakini nilikuwa najaribu kukufafanulia kuwa swala ni kukaa chini mapema, vikao lazima muambiane ukweli mapema, ili hata kama mwenzako unaona sasa hapa anakengeuka, unaweza kumwambia this is not right, mpenzi wangu hapa umepotea, hapana, mbona mwanzoni ilikuwa hivi. Inasaidia.
Sawa, asante. Kuna vitu karibu viwili umeviongelea hapo. Umesema cha kwanza ni kukaa kuelekezana, bwana, mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, kama tunawezana tuendelee, si ndio? Ukatolea mfano kwamba labda wewe ni mtu wa hasira, unaweza kabla ukawaka sana hivi na vile na vile. Sasa unakuta kuna sawa, hata kwa wapo wanawake wanaofanya kitu kama hicho, kumpiga mwanaume na nini, lakini mi nirudi zaidi jinsia ya kiume ambayo ndio ina sema inaongoza sana kwa matukio kama ya kumpiga mwanamke, labda unakuta mtu amekuvimbisha uso hivi na vile na vile, umeharibika na mambo kama hayo, si ndio? Je, wewe unachukuliaje swala hili, swala la kumpiga mwanamke? Je, sio chanzo kweli cha haya mahusiano kuvunjika kabla ya ndoa? Kwa sababu mtu anawaza saizi tu mimi ni mpenzi wake, lakini ameshaniweka makofi matatu. Kama ameweza kuninyanyulia mkono akanipiga kofi, saizi mimi ni mpenzi wake. Je, nikiwa mke wake sasa nimpiga mateke kabisa? Hebu tunaomba ufafanuzi kidogo juu ya swala la jinsi ya kucontrol hasira na kipigo kwa mwanamke. Je, unahisi unamfundisha kweli unapompiga au huyo mwingine anayempiga unahisi anamfundisha kweli?
Na kwa nini upigwe? Labda tuanzie hapo. Na ndio maana tunapeleka watoto wetu shule, ndio maana tuna encourage watu kusoma, tuna encourage watu wajitengenezee maisha mazuri. Inatengeneza confidence. Sawa? Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kupambana na kitu ambacho kiko juu yake. Hakuna. Na ndio maana hata leo hii mtu atatoka huko atatukana about Mungu na nini, lakini mwisho wa siku akija akikaa chini ana wasiwasi, hivi Mungu akiretaliate hapa mimi si nimeshaondoka? Kwa hiyo wanawake wengi kupigwa ni kutokana, sisemi kuwa wanawake ambao hawajakwenda shule au hawana uwezo kiuchumi hawafanyiwi hivi vitendo vya kikatili, lakini asilimia kubwa ni hawa ambao ukishategemea mwanaume, of course lazima akunyanyase. Na hii sio kwa wanawake tu, hata wanaume. Kuna wanaume wengine hawapigwi, sawa, lakini the way anavyoishi na mpenzi wake unaona kabisa ule utisho wa mwanaume, sawa, au ule utisho wa kusema kuwa baba ndani ya familia umeondoka, yeye mwenyewe ile confidence hana, kwa sababu aidha mwanamke amemzidi elimu, amemzidi kipato na nini. Sasa tunafanyeje? Au kusema kuwa unamfundisha kama swali lako linavyosema, haumfundishi mtu. Mimi ni muumini sana wa rehab kuliko punishment. Naamini sana kwenye kuelekeza kuliko kutoa adhabu. Ikifikia mtu amefikia stage ya kukupiga, ni nusu ya kukuua. Yaani mtu akishaanza kukupiga, kwa sababu anapokupiga ni kwamba anakaribia yani anataka kukuonyesha kuwa ameumia au hasira yangu iko hivi, ni nusu ya kukuua. Na mara nyingi hawa watu huwa hayuko vizuri kichwani. Haijalishi kuwa ni mtu gani katika jamii, haijalishi ana cheo gani, lakini kichwani hayuko vizuri. Mtu ambaye yuko timamu kichwani hawezi kumpiga mwanamke. Na hii ninakwenda mbali na kusema kuwa sisemi tu kuwa eti kwamba uko timamu kichwani, yani mtu ambaye wengine wanaweza kusema mbona mtu mwingine yuko vizuri, ana elimu, ana nini, au labda ni kweli kila binadamu ana ukichaa kwenye kichwa chake, ila ni wakati tu wa kujireveal au kichaa chako kinaonekana kwa wakati gani. Unaweza ukaa kweli ni timamu, una busara, ila wakati unaponyanyua mkono wako na kumpiga mwanamke, basi wakati huo ndio ujue kuwa hapo hauko timamu. Sawa? Yaani wakati huo sasa ndio kichaa chako kimeonekana. Sasa baadaye kuna wale sasa watakuja watakaa chini na kuapologize, bwana haikuwa hivi, lakini hapana, kuna sehemu tu haupo sawa. Sasa Tunaliepusha vipi? Tuna encourage, especially mimi nikiona mtoto wa kike anafanya kazi zake, nikiona mtoto wa kike anakwenda shule, nikiona mtoto wa kike anafanya biashara, anajitengenezea kipato, napenda sana kwa sababu najua huyu ana confidence. Na wakati mwingine hata kwenye maamuzi tu ya kawaida, si kila kitu wanaume sisi tunajua, eti tuna uwezo wa kusema kuwa sasa tunafanya, au labda sisi maamuzi yetu yanakuwaga ndio sahihi zaidi kuliko. Sawa. Wanawake pia wanafanya maamuzi tena ambao ni sahihi na mazuri na yenye tija. Lakini mwanamke huyu anakosa hata nguvu ya maamuzi, ni kwa sababu nguvu aidha elimu, aidha kipato hana. Kiuchumi hayuko vizuri, anamtegemea mwanamume. Kwa hiyo kwenye mahusiano huwa nawaambiaga watu, mpenzi wako anatakiwa kukuinua kwenye vitu vitatu kama sio vinne. Cha kwanza, anatakiwa kukuinua wewe kiuchumi. Sasa hapa unaweza ukaenda mbali, watu wakasema sasa huyu mtu anazungumzia hapa, huyu mtu atupe hela. No. Wakati mwingine ajaribu kukupa ideas, kwa sababu kiuchumi inamaanisha kuwa inawezekana wewe unaweza ukaa uko na mpenzi, wewe hauna hela, yeye anazo. Lakini kuwa na hela sio kwamba inamaanisha kuwa ndio uchumi wako umekaa sawa, kwa sababu hela unaokaa nazo ndani wewe sio tajiri. Hela zinatakiwa zitoke, nenda kafanya investment. Kwa wewe unatoa idea, kuona fursa, kumkuza kiuchumi, mpe ideas. Kama unazo mpe pesa mpenzi wako. Kama hauna mpe idea, mtafutie kazi, mtafutie project za kufanya either peke yake au pamoja. Kama unazo mpe. Kitu cha pili, mwenza wako au mpenzi wako ni lazima akuinue kiroho. Ukiwa na mpenzi ambaye hakukumbushi kwenda kanisani au msikitini, hakukumbushi kuwa karibu na Mungu, hakukumbushi kujijenga wewe au kuitengeneza nafsi yako, wakati mwingine inabidi akwambie ukweli ambao huo ukweli ukija ukiutumia kwake, yani dhidi yake ni silaha. Ukiona mtu anakutengeneza na anakwambia hili jambo ninakwambia, una uwezo wa kulitumia hata against me, I say huyu ni mpenzi. Lakini cha tatu, kimwili, kikawaida, kukuhudumia mpenzi wako lazima. Ukiona unakaa na mwanamke alafu anakonda, au unakaa na mwanaume alafu anakonda, au mahusiano umefeli, mpenzi wako lazima anenepe kimwili, unawili, yani watu waseme sasa wakikutana, bwana siku hizi unapendeza. Ndio ambao tunazungumzia hapa kimwili. Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo waga naambiaga watu, mpenzi wako kiroho, kiuchumi na kimwili. Wakati mwingine hata kupendeza tu, akipita huko akasifiwa, umependeza, hapo akija akiangalia hii gauni amenunulia mwenzangu, ana feel proud ndani, anaona kweli niko na mtu. Sawa, ni hivyo.
Sawa, asante sana. Kwa kweli nadhani